Baba.
Bwana, mkutano mkuu wa Young Africans kwa mujibu wa katiba mmekutana, mnafanya mkutano mkuu.
Kwa mujibu wa katiba ya wanachama, mashabiki, hizi kadi unazoziona zote za Godi ujue. Hii hapa ya Kilineti, kadi yangu ya wanachama, hii hapa ni ya benki ya NBC na benki ya CRDB, na benki mbili mimi natumia. Kwa hiyo ni mkutano ambao unanihusu asilimia milioni, sio asilimia 100, asilimia milioni. Mkutano unanihusu, naenda pale natia sinya zangu, naingia ndani, naenda kuchangia, naenda kuzungumza namna gani tunaenda kuanza msimu. Tumemaliza msimu, tuwapongeze viongozi wetu ambao tuliwapa dhamana kutuongoza kwa muda wa miaka 4 kwenye kulingana na katiba ilivyokuwa inazungumza. Kwa hiyo ni mkutano wa leo, ni mkutano wa raha, burudani, ni kama sherehe tu ya ubingwa kwa wanachama. Tumekuja hapa tunasubiri, kutakuwa na surprise ndani, kutakuwa na mambo mengi mazuri, lakini naamini katika yote ni kwamba Young Africans tupo kwenye mkutano ambao tunakuja kujidai, tunakuja kutamba.
Ndio, nimeona hapa kuanzia nje utaratibu umekuwa mzuri zaidi, lakini pia swala la branding Young Africans bwana, mmekuwa hamchukulii kikawaida kuanzia nje ambavyo mmepanga.
Bado hamjasema, bado hamjasema, mtasema tu. Sisi ni klabu ya kimataifa kweli kweli. Yaani sisi tumeshavuka kwenye zile stage zao za kwamba klabu inakuwa na mkutano, basi mkutano unafanyika kwenye viwanja ambavyo havieleweki, utaratibu mbovu. Utaratibu wa Young Africans ni mzuri, umenyooka, ni wa kisasa zaidi. Ndio maana unaona tuna wanachama zaidi ya 100,000 wanachama, lakini pamoja na kwamba wanachama tuko zaidi ya laki, mkutano unahusisha wanachama wachache ambao ni wawakilishi wa wengine. Lakini kwenye huo uwakilishi watu wamekubaliana, tawi utatoa watu watano, watu watano wanakuja, watu watano wa tawi hilo. Sio lazima ugombee, yani na wewe uwemo. Na wamekubaliana, unaona hapa hakuna
Yaani mawazo yanaishia kule kwenye tawi, bwana mtatuwakilisha nyinyi.
bana, mawazo ndo haya, pelekeni mawazo yetu ya tawi. Mkifika pale tunahitaji 1 2 3 yatakayozungumzwa, mje mtuwekee kikao cha tawi tuzungumze. Hayo ndo maazimio ya wanachama wa Yanga. Hapo nje saizi ungekuta vurumai, watu wamejazana foleni, ndingili ndingili, lakini hamna foleni. Watu watano wakifika pale, tawi gani? Tawi lenu hili, saini hapa, ingia ndani. Na kula zako medo, unaingia ndani. Kwa hiyo sisi tuna utaratibu mzuri, timu yetu ni ya kisasa zaidi, lakini wenzetu wana matatizo. Na matatizo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Matatizo yao ni makubwa kweli kweli. Yaani kama kuna timu inapaswa
Kama sasa hivi watu wanatakiwa wajiuzulu huko.
yani mimi kila nikiwasikia eti mtu anajiuzuru sasa hivi, yani kila nikiwaangalia anapata mashaka, naona kuna shida. Walishindwa vipi kumaliza matatizo yao katikati hapo, wakati washaona uelekeo wa timu ni mbovu, hawawezi tena kusimamia. Wangejiuzuru pale, wangemalizana nayo wakati wanamaliza yale. Saizi timu saizi wangekuwa wanasonga, lakini wanajiuzuru sasa hivi, ina maana msimu huu ambao unaenda kuanza tayari wao mwendo wameumaliza. Kwa sababu huwezi ukajiuzuru sasa hivi mkaelewana mpate viongozi, makemea hadi viongozi wao ujue na wajua. Alafu wewe ukae ujue sasa hapo ujiulize hiyo timu ya aina gani. Kuna mtu anaitwa Kagoma pale, sijui wanataka kuwarudisha akina Babla, wanataka kuwarudisha wakina Magoli. Hivi wewe Magoli wakumrudisha kwenye timu? Kwa hiyo ina maana ile timu haina watu wengine wanaoweza kuiendesha mpaka arudishwe Magoli.
Mng'ambi.
Mlamu si Mng'ambi, si Mng'ambi wanamrudisha sijui huyo Babla. Timu haina watu wengine, ina maana madunduka ndo hayo hayo ya kila siku.
Lakini hao si ni watu ambao katika utawala wao wamefanya vitu vizuri zaidi, wamefanya mambo bora.
Kwa hiyo Yanga Afrika sisi tulikuwa naye Salimu Abdalla nani yule? Tulikuwa naye yule Bin Kleb, Abdalla bin Kleb, unamjua? Alifanya mazuri sana Yanga Afrika.
Sefu Magari.
Sefu Magari unamtambua vizuri, nashukuru. Wale watu mbona saizi wamekaa pembeni, wamewapisha watu wengine wanafanya kazi. Wewe ulikuwa unamjua Alex Ngai? Wewe ulikuwa unamjua Rogers Gumbo? Si hawa hapa wanafanya kazi na engineer. Hii timu ni ya wananchi na ni ya wananchi kweli, anafanya kazi mtu yeyote hapa. Kurudisha watu wa zamani,
Manake nini?
nisikilize kwa makini. Kurudisha watu wa zamani maana yake kwenye ile timu watu ni wachache kwanza wanaoweza kufanya kazi, watu ni wachache, na katika huo uchache basi hao wachache wenye akili timamu ni wawili au watatu ambao wanapaswa kutawala milele. Kwa sababu hiyo nakupa mimi, ishike hiyo.
Na kusikiliza Godi.
Haiwezekani timu tangu imeanzishwa Mdhamini mkuu si mfadhili ni Dewji tu. Wewe ushai kusikia kuna mdhamini mwingine kadhamini Simba nje ya Dewji? Yani neno Dewji, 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 Dewji. Ushawahi kusikia? Ina maana hiyo timu haina vibopa wengine. Yaani lazima ng'ang'aniwe. Hata huyu Mohamed saizi akipotea kwenye uso wa ulimwengu wa dunia tunavyosema, labda kama ambavyo wanapotea watu wengine, ile timu itatakiwa isimamiwe na Dewji mwingine, labda Fatuma au Mariamu Dewji au Adija Dewji. Si umenielewa? Yaani lazima iwe na Dewji ili timu ikae. Viongozi, ili ile timu ina maana ionekane timu, lazima awepo Magoli, lazima awepo Babla, si lazima awepo sijui Kagoma, sijui awepo nani. Ina maana watu ni wale wale, hamna watu wengine ambao wana fikra mpya, wana future mpya na klabu ile, hakuna. Ule ni udunduka na undwaza ambao wanaendelea. Yaani ule ni udunduka wa kiwango kikubwa sana brother. Hapa Young Africans, kabla hujamuona Ghalib Said Mohamed alikuwepo Manji. Kabla hujamuona Manji walikuwepo akina Tabu Mangala. Kabla hujaona kina Tabu Mangala walikuwepo wengine kina Sherazi. Si unawajua? Unamjua Sherazi wewe?
Nawasikia.
Unawasikia eh? Huyu alikuwa tajiri kweli kweli, alikaa Yanga Afrika. Hao watu hawana undugu, hawana ufamilia, damu yao ni ya Yanga tu basi. Yaani udugu unaohusika hapa wa Sherazi, wa GSM, wa Manji ni udugu wa Yanga Afrika ambao utamuona nao Rostam Azizi hapa. Udugu huo wa Yanga Afrika utamuona nao Reginald Mengi hapa, marehemu. Si umenielewa?
Mwanao Mwigulu.
Utamuona nao Mwigulu, utamuona nao matajiri wengi wa Young Africans wanakuja hapo Young Africans. Lakini kwa wenzetu lazima iwe Dewji, sijui nani Dewji. Ndio matokeo yake haya, mtu anakopesha mchicha anakudai. Hivyo wewe kudaiwa mchicha.
Nani anadaiwa mchicha?
Madunduko anadaiwa mchicha. Wanadaiwa nauli za bodaboda. Hawa madunduko anadaiwa pilipili manga, kunywa chai si wapi, Mo alitoa hela pilipili manga, anawadai. Haki ya Mungu nakwambia hivi.
Wewe Godi wewe.
Brother, hii nakwambia sio masiara, ujue nyinyi mnaona kama anaendelea mtandaoni kule, mnaona kama kituko ujue.
Wanasema mjumbe CPA Isa Masudi.
Isa Wewe unafikiri uongo? Yule si alikuwa anapamba mwanzoni yule. Sasa hivi anaongea ukweli, anatema nyongo. Alikuwa anaongea haya Kigwangwala. Si ndio hayo hayo alikuwa anaongea Bugatti enzi hizo. Bugatti alikuwa upande wa pili. Si ndio hayo anaongea sasa hivi. Walioongea kina Saidi. Si ndio hayo? Kaka, wale wanadaiwa kweli. Mimi ninachokwambia sasa. Simba wanadaiwa pilipili hoho, alichukua kuna siku alikuwa kambini kwao pale, wameenda gengeni wakachukua viungo vya kwa ajili ya kwenda kuwapikia wachezaji pilau sio na ugali, wakachukua pilipili hoho sio karoti nini, wanadaiwa. Wanadaiwa. Sasa
Nani anakuwa na shida hapo? Maanake wapo wanaomlalamikia Mo Dewji, lakini wapo wale kama wajumbe wa bodi umesikia wanajitokeza
bwana wale wanafunga
kwa haraka haraka. Wapo wanaomalizia, kwa maana tunasema wale, kwa maana wanaolalamika kama mjumbe Isa Masudi. Mara kwanza alisema bwana Mo ameingiza mzigo, lakini jana amesema, lakini wapo ambao tangu mwanzo walishikilia msimamo wao, kwa maana wakina Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla.
Mimi kwangu alafu sasa hivi tena kama mimi nakwambia kama mashabiki wangekuwa wa madunduka wana utimamu, ndio kipindi cha kuamwamba makofi mtu kama yule. Kwa nini alikudanganya? Wameshazoea kudanganyana kwenye mikutano yao, ndio maana yanatokea hayo. Waeleze watu black hii ni white. Waeleze watu uhalisia wa timu kipindi ambacho upo. Wewe ukijengua, kwa hiyo ina maana kipindi kwa tunasema kuna bilioni, wewe ulikuwa umekula hela. Ulikuwa unapozwa, ndio maana wako wanasema saa hizi anakubalije hela hakuna. Yule wa kwanza kumwamba makofi, alafu wakupeleke kwa tajiri wawaonyeshe hela. Mnamfuata tajiri nje nje, mnamuamba makofi.
Dubai huko anampata.
Kwani Dubai ina maana yani hapo mbali. Hapo mbali. Yaani mnamfuata yule tajiri mnamwamba makofi, utuambie hiyo hela iko benki gani? Saa hizi ndio muda ambao wanachama.
Bilionea yule, unadhani inawezekana kumwamba makofi?
Sawa, kawambwa makofi rais wa Ufaransa Sembuse yule. Yule usije kumwamba makofi yule. Yule unamkamata Mudi, yule unamkamata hapo, mnamuita kwenye mkutano mkuu, yule asipokuja basi timu achane nayo. Akija ndo sehemu pekee ya kumwamba makofi. Yaani akija mnamuamba makofi na kisha wewe utuambie bilioni 20 umeweka wapi?
Kwa hiyo mnapeleka tu kwenye
Hawa machawa hao, hawa machawa ambao wanawaambia huyu anasema chawa huyu anakuja leo bilioni 20 ipo, chawa mwingine anakuja kesho akishatoka akainyimwa elfu kumi elfu ishirini anasema bilioni 20 hakuna. Hao machawa hao watawapotezea muda. Mimi nawaambia kama kuna wanachama kwenye ile timu ni muda wakifika kwenye mkutano mkuu Mudi akae pale mbele.
Aseme bilioni 20 kaeka benki gani? Hakuna, unamwamba makofi pale pale. Hayo maamuzi wanayo Yanga, waulize watu.
Sio alisema wewe kitu chao, kitu si alisema kitu ambacho cha thamani amenunua katika maisha yake ni klabu inaitwa Simba Sports Club.
Alinunua, alikopeshwa, mbona eleweki sasa? Kwa wale wamenunuliwa au amewakopesha vitu vyao na wadai, ndio maana kanunua.
Interview mwenyewe si ulimsikiliza?
Maana unajua kuna vitu viwili, anaweza president anaingia, rais wa wananchi. Chuma hiyo.
Nani huyo?
Tulia wewe utaona watu wa maana.
Engineer alishaingia.
Watu wa maana, watu wa maana.
Wanamjua God Yanga.
Yanga Afrika bwana, ngoja mimi niingie kwenye mko.
Nani? Bwana leo nani?
Leo
Leo mimi najua God hujawahi friji yako aligandishi nani leo kwenye surprise?
hapa kuna mchezaji na kunong'oneza. Hapa kuna mchezaji.
Mchezaji.
Na mchezaji huyo anafunga balaa, wallahi anafunga balaa. Anafunga. Yaani ni mfungaji.
Kwa kwenye position maana yake ni kwenye mshambuliaji, mshambulizi.
Mfungaji. Yaani anashambulia, ila jina anaitwa
Ngoja futi yake, futi. Anakufikia wewe au mimi?
urefu
Urefu.
makadirio kama kameramani.
Kama kameramani.
Yani kama kameramani.
Maana yake yule ni futi 6.
Kama kameramani, yani elewa.
Mwili
Anafanana fanana na Ronaldo, yani kiasi, yani kama Cristiano.
kama Cristiano.
Yani unavyoona body language yake ni kama Cristiano.
Mguu anaotumia
Yote yote anatandika. Akia Mungu, kushoto anapiga, kulia anapiga na anafunga anaeda.
kushoto anapiga. Wa ndani ama wa nje ni new face.
Wewe mgeni, mgeni, mgeni.
Mgeni. Mama hata.
Mgeni. Huyu kacheza hapa unafikiri? Wewe mgeni.
Hebu nipe sifa yake, goli lake anaofunga.
Ronaldo mtupu.
Hebu nipe sapo wewe.
Niache mimi ninge.